Report that yesterday at around 17:06 hours, there was a report made at Isiolo Police Station of a member of public who was shot at the area around the County Assembly of Isiolo, and the same is being investigated. The police have already seized of the matter, and the DCI are currently carrying out the investigation in respect to the same. The report was made at Isiolo Police Station by the cousin to the injured person. It was made by the cousin to the injured person, and because the person who was injured was immediately rushed to hospital so as to get some medical attention. So he has not already reported to the station to record his statement, but we have informed their relatives that immediately he recovers, then he ought to come and record the statement so that we can carry out a complaint. On the same note, some goons made their way into the county assembly of Isiolo and vandalized some properties there. Some furnitures were vandalized. Computer systems within the offices were also vandalized. And then they went to an extent of vandalizing some two vehicles, private vehicles, which were parked at the parking lot within that premise, and they were extensively, extensively damaged. So the area currently is under 24 hours surveillance, and the OC crime, Isiolo Police Station, the scenes of crime from the DCI here in Isiolo, and officers, all the other officers related to the investigation are carrying out the same investigation so as to establish who were really culpable in causing that extensive destruction. So what I can tell the members of public is that let them maintain calm and be assured that whoever caused that vandalism and extensive damage to the property will be brought to book. I can tell the members of public as far as speculating any incident that has happened, maybe for example the shooting of that person who is currently recuperating in hospital, is that they ought to desist from speculating on issues that happen, because that one will create unnecessary tension. My advice to them is that they maintain calm and wait for competent investigation bodies like DCI so as to come up with a conclusive answer as to what happened. Because speculating that so and so is the one who did it will just raise tension unnecessarily, and the speculations could be baseless.
Jana tulikuwa kwa hiyo incident, tulikuwa me and my friend, tulikuwa wengi by the way. We were there at the county. When the MCAs came, we were there. Walikuja wakiwa wengi na walikuja wakiingia, unaona. So wenye walikuwa hapo hivyo tulikuwa watu wengi sana, na tulikuwa tu bystanders, hatukuwa aggressive, hatukurusha mawe. Tulikuwa tumesimama tu hapo hivyo tukishuhudia wakiingia, kwa sababu they were exercising their rights, unajua. So sisi naye kama raia tulikuwa tu pale hivyo tushuhudia ni nini ilikuwa inatendeka. So mimi na my friend tulikuwa hapo hivyo, na venye waliingia, maprado ziliingia kwa haraka na kidogo kidogo tu, wakati wenye wanatoka, mimi nimeona tukio imeteremshwa na mlio wa risasi ikalia. In fact, my friend didn't notice. I was the one who noticed, na nikamwambia, "Why are you bleeding?" Yeye mwenyewe kushtukia hata karibu wa faint. So tukambeba tukampeleka hospitali hapo hivyo tu Kenya Power, akapata first aid hapo and then tukapata help, tukaletwa hapa hivi hospitalini hapa hivi, tukapelekwa General. In fact, hiyo picha inaonyesha ya kwamba kuna risasi ndani na mpaka ilikuwa imekwamilia ndani. Na it's so unfortunate that leaders are fighting us because sisi ni raia, sisi ndo tuliwapatia cheo tukaweka hapo hivyo. Hatukuweka hapo watu fight, tuliweka hapo watu fightie sisi. So it is so unfortunate to see such incidents na hatujafurahia hata kidogo. Tungependa justice for Barak, tungependa apate haki yake, kwa maana siku hizi mnyonge hana haki. Juu wenye wako na doo tu ndo wao faidika, wanapata kila kitu yenye wanataka. In fact, mimi nashangaa wewe ni leader Ambaye you are saying that you are going to exercise your constitutional right, alafu you are going there armed. That is something which is never seen. Now we demand justice. We as youths tunataka justice for Barak because hatujafurahishwa na hiyo kitendo hata kidogo. Kwa maana tuseme if we were aggressive ama tulikuwa tunarusha mawe ama tunafanya nini ni sawa, but bystanders, huyu ni mtu mwenye anajitafutia, ni mtu mwenye anafanya kazi yake. Sasa hii ndio hii sasa risasi iko kwa mguu, ameharibiwa career yake, ni footballer, wameshata dreams yake mingi. Kijana hawezi enda hustle sasa. Na sisi kenye tungeomba tu serikali ni uchunguzi ifanywe na kijana wetu.
Kwa majina anaitwa Baraka Abdullahi Mohamed, mkazi wa Lodha. Kitukio jana ilinitokea, ilikuwa motion ya impeachment ya government ya governor. Tulikuwa hapo county assembly. I was just standing by side. Saa venye gari za MCA zikikuja ziliingia na watu walikuwa wanasimama hapo nje. So ma security naye walijaribu watu wazuie zuie, waliingia kutoka MC, gari ya speaker iko na flag ilitokea. Speaker ndo alikuwa anakaa left side, akatoa bunduki na mkono wa left akapress. Mimi I was just standing by corner hapo hivyo. Sasa sijui imani imenipiga, nimejikuta hosi, nataka mnichunguzie nipate haki yangu. Naomba serikali ifuatilie Mohamed Roba, speaker achunguzwe. Amefanya kitu mbaya, hakuwa anataka kuniua, maybe tu ndo siku hajafika, ndo maana. Kile kitu naomba tu ni president afuatilie maneno, achunguze speaker Mohamed Rob Koto. Aliteremsha dirisha half, nimemwona ndevu na mkono wake on your left side, alikuwa na meja MCA ya Chari, alikuwa anakaa naye back left, kiti ya left ya nyuma. Nilijaribu kurun, nilisikia risasi kito. I was just standing there, ile kukimbia nikaanguka chini, nikasaidiwa na watu. Nikajikuta hospitali. Iko videos na eyewitness yenyewe ni wengi. Hiyo video nasikia ziko, iko watu wamechukua live TikTok ziko zilikuwa. Nataka nipate haki yangu. Nataka speaker naye achunguzwe, bona amenipiga. Live bullet. No, I was just standing there looking. Kitu ilikuwa inatendeka, nilikuwa nasimama. Hata nilikuwa na mbali na gari kidogo, hata sikuwa na karibu na gari. Alitoa tu akishoot. Alikuwa anatoka akienda police station. Ndo alianza kushoot, alikuwa anatoka.